Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Wananiita Rika Lipto na hii ni Kismaty TV, na leo tumepata bahati ya kukutana na mmoja kati ya wazee ambao ni wanachama wa CCM na wapo mbioni kugombea urais wa dunia. Atatueleza ni nini kimemtia hamasa ya kugombea urais wa dunia na urais huo una faida gani kwake. Mzee atatuambia majina yake na pia atatuambia ni nini kimemshawishi kugombea urais wa dunia. Shikamoo.
Marhaba, hamjambo.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Maenga Amos Shubi, mzaliwa wa kijiji kinaitwa kijiji cha Ujamaa Ikunguli Bashashi, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Historia: kuzaliwa, nimezaliwa mwaka 1942 katika kijiji cha Ntuzu Ikunguli Bashashi. Malengo yangu na madhumuni ya kufikia nije hapa Arusha, nimeunga Azimio la Arusha ili kuja kuzindua kampeni ya uchaguzi mkuu na kuwania kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Dunia kupitia Chama cha Mapinduzi. Malengo na nia. Nia yangu ni kwamba dunia au Tanzania haiwezi ikaongozwa na vyama vingi vya siasa, kwa sababu vyama vya upinzani ni vyama vya makabaila, makaburu, mirija, wanyonyaji. Katika mfumo wa wagombea viti vyote aina, kuanzia aidha viti vya mashina, viti vya kitongoji, wanatumia fedha kulingana ili waweze kupata mamlaka ya kuweza kuteuliwa ili wawe viongozi ambao wana msimamo wa kuweza kuongoza. Hiyo ni rushwa kulingana na mujibu na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimejitoa mhanga kupigania haki za binadamu ili kuweza kufuta rushwa, umasikini, magonjwa na dhuluma, ili tuweze kufikia kwenye ujamaa au na ujahaki wa nchi au utawala ulio na amani na utulivu. Kwa sasa hivi kilichonitia nia, kwa sababu binadamu mpaka sasa kuna vita ambavyo tunavyopigana mara kwa mara. Kwa mfano, ndugu zetu mataifa ambayo yaliyoendelea, Marekani pamoja na nchi zingine kadhalika, wana miundombinu ya kuweza kutengeneza silaha ili kumwaga damu za watu. Hilo kwangu limenitia, imekuwa ni kero mojawapo. Pili, kulingana na nia yangu, nimeona kwamba hizo kero zote nizitatue ili niweze kutatua matatizo yaliyojitokeza hapa duniani. Kwa hali hiyo, nadhani siwezi nikaongea mengi zaidi. Kama mmeninukuru, nia yangu na mtiania ndiyo kitu kimenifanya nigombee chama kimoja, na ndicho wanachama, yani dunia nzima, mabara saba ya ulimwengu wajiandikishe chama kimoja tu cha CCM, na ndiyo bunduki na ngao yetu ya kuleta uhuru wa amani na kuwa wote sawa.
Kampeni hizi ulizianza mwaka gani?
Kampeni hizi nilizianza ilikuwa ni mwaka 2000, mpaka sasa ninapambana nazo mpaka sasa ni miaka 20.
Je, urais wa dunia uchaguzi wake utafanyika wapi na utafanyika mwaka gani?
Mimi nikiwa kama mteule sina kura, ila nikusikiliza sera zangu, maamuzi yatakayotolewa na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Mpaka sasa namsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli. Nataka nisimame kwenye jukwaa ili anipe ruhusa ili niweze kueleza Umoja wa Mataifa uelewe kwamba ninachokitaka ni nini.
Je, kuna vyama pinzani ambao mpo mnagombea fursa hii ya kuwa rais wa dunia?
Hapa hamna yeyote ambaye anayegombea hicho kiti. Nimejitoa nafsi yangu kupigania haki za binadamu.
Je, chama chako kinatambua uwepo wako pia?
Chama changu kinatambua uwepo, kwa sababu katiba ya chama inasema kwamba nitajitolea nafsi yangu kufuta ujinga, umasikini, magonjwa na dhuluma. Na hapo kinasema kwamba katika uongozi wa nchi hapawezekani pakawa na vyama vingi vya sera ambavyo ni vyama ambavyo vinavyoleta matabaka, ukabaila au udini. Na mimi sikuja kutangaza udini, bali nimekuja kutatua masuala ya nchi.
Kwa kumalizia tu, unatoa ushauri gani kwa wananchi pia na ushauri gani kwa dunia nzima?
Ushauri ninaotoa ni kwamba wote warejee ili wawe ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ulimwengu mzima, pasiwepo na vyama vya upinzani vya siasa hapa Afrika na duniani kote.
Asante sana mzee. Asante.
Nasema kwamba Chama cha Mapinduzi, Jamhuri ya Muungano wa Dunia, CCM nambari 1, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa yahusu ratiba ya kuzindua kampeni ya uchaguzi mkuu na kuwania kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Dunia kupitia tiketi ya chama tawala CCM nambari 1. Kumbukumbu namba PM stroke DSM stroke M50 stroke 23. Kumwenzi hayati marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia kwa watendaji wa kata pahala popote pale Tanzania na kupitia kwa waandishi wa habari. Kampeni hii itafanyika nyumba hadi nyumba kulingana na uwezo wangu, na hakuna tarehe ambayo nitawajulisheni kuhusu mahudhurio ya kampeni hiyo. Nitakuja tu kwa ghafla bila ya taarifa. Ruhusa kwa Mungu, sasa kazi kwenu. Mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Shina mteule, mkereketo wa chama tawala CCM na mwalimu wa kisomo cha watu wazima au mwalimu wa kisomo chenye manufaa, Amiri Jeshi Mkuu wa pili wa Majeshi ya Ulinzi wa Wananchi Tanzania, Afrika na duniani kote, Mayenga Amos Shuzi, CCM mshauri mkuu. Maelezo mafupi kuhusu Amiri Jeshi Mkuu wa pili. Moja, nimewahi kujitolea kazi ya walimu wa kisomo cha watu wazima mnamo mwaka 1972 hadi 74 katika kijiji cha Matongo, kata ya Sapiwi, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Shinyanga, Tanzania, na hapo nikapata shahada ya walimu wa kisomo cha watu wazima. Pili, nimewahi kushika madaraka ya utumishi kwenye shirika la umma Lobo Wildlife Lodge kwenye hoteli ya watalii wilaya ya Serengeti, mkoa wa Mara, Tanzania mnamo mwaka 1975 hadi 78, na hapo nikajiunga na Chama cha Mapinduzi mnamo mwaka 1977. Kadi yangu namba ni A423025 nikiwa catering kitchen, mpishi msaidizi. Tatu, nimewahi kushika madaraka ya kusimamia duka la mtoto wangu FY Rashid Somji Company Limited, Mwanza Nyerere Road, nikiwa mtunza bohari storekeeper mnamo mwaka 1978.
Okay, asante sana. Utatukumbusha majina yako tena?
Kwa majina naitwa Mayenga Amos Shuzi, au kwa nyongeza majina nikitaka kuyataja ni mengi, karibu yako sita, lakini kwa kifupi naitwa Mayenga Amos Shuzi, mzaliwa wa kijiji Mtuzu, Ikunguli ya Bashashi, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu.
Asante sana. Tulikuwepo na mzee Mayenga, ni moja kati ya wagombea urais wa dunia kupitia chama cha CCM, na tulikuwepo maeneo ya soko kuu Arusha. Hii ni Kismaty TV, endelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.